إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Wapenzi wa karimu wa Kiislamu, kwanza ni muhimu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa neema za Allah kushukuriwa kwazo ni neema ya hisia za kimaumbile. Rehma na amani zimfikie, zimteremkie, zimshukie kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama yetu mada hii leo insha Allah, napenda tuyazungumzie kwa heshima na taadhima, kwa kipimo cha sheria, mada ya mapenzi. Na sababu msingi miongoni mwa asbab ambazo zimenipelekea kutunga mada hii nyeti ni siku ya Valentine Day ambayo ni tarehe 14 ya kila mwezi wa pili kila mwaka. Ndani ya mwaka huu wa 2017 kimeladia itakuwa siku ya Jumanne.
Lakini Uislamu unatufunza nini kuhusiana na mapenzi? Na dini hii tukufu ya Uislamu inachanganua kimtizamo gani swala zima la kimapenzi? Na ni lipi penzi ambalo Muislamu anafaa ashike adumu nalo, na ni penzi gani ambalo Muislamu anafaa apige teke alipatie mgongo? Lakini kwanza Waislamu, ni vema tuchambue kwa ikhtisar ikiwezekana maana nzima ya mapenzi. Kwa hiyo nini mapenzi? Mapenzi maana yake hiya hisiyatun athariyatun allati tasilu almar an yufaddilu shakhsan au shay'a. Mapenzi ni hisia, ni athari za kihisia ambazo zinampelekea mtu akamfadhilisha mtu ama kitu. Mapenzi huwa tazayyun min Allah, ni mapambo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba kawapamba wanadamu wote ulimwenguni. Na hii Waislamu kuthibitisha dalili ndani ya Qur'an, tizama sura Ali Imran aya ya 14. Allah jalla jalaluhu yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, imepambwa kwa watu hubu shahawat, matamanio ya kupenda kwanza wanawake. Jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalipambisha katika nyoyo za wanadamu ni jambo la mwanadamu kumpenda mwanamke. Thumma baadaha, kisha baada ya mwanamke, walbanin, na watoto, walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, na mkusanyiko wa vitu vya thamani hivi ambavyo ni dhahabu na fedha, walkhayli almusawwama walan'ami walharth, manyoya ya farasi, farasi mwenyewe, mifugo na mashamba. Dhalika mata'u alhayati dunya, hizo ama haya ama hii ni starehe ya uhai wa dunia. Wallahu indahu husnul maab, na kwa Mwenyezi Mungu ndipo kwenye marejeo yaliyo mazuri. Ahbaba Rasulillah, mapenzi hivyo basi twaweza kujumuisha yote tukasema hiya kalimatan shamila, ni neno ambalo kwamba limekusanya maana zaidi ya moja. Mapenzi wa Islamu haya yamegawanywa, qad qusimat mahabbatun fi qismaini, yamegawanywa mapenzi katika vigawanyo viwili. Qismatul ula, kigawanyo cha kwanza, mahabbatun sahihatun, ni mapenzi yaliyo sahihi. Wa qismatu thania, na kigawanyo cha pili, mahabbatun ghaira sahihatin, ni mapenzi yasiyokuwa sahihi. Wa amma mahabbatun sahihatun kathiratun, ama Waislamu mapenzi ambayo kwamba ni sahihi ni mingi mno, lakini tutazungumzia baadhi ya mapenzi ambayo kwamba inafaa, anapata thawabu, ihtiramu yake Muislamu huyu inapanda pindi akiufungamanisha moyo wake na mapenzi hayo.
Penzi la kwanza ambalo mimi na wewe Muislamu tunakubaliwa tudumu nalo ni alhubbu baina alabdi wa rabbihi, ni penzi kati ya mja na Mola wake. Na Muislamu hawezi kumpenda kidhati, kikweli, kisahihi Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa yeye hajakubali kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sema ewe Muhammad kuambia hao, ikiwa nyinyi kweli munampenda Mwenyezi Mungu, basi muwe ni wenye kunifuata mimi. Na Muislamu akiwa ni mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, basi inapatikaniwa penzi lingine ambalo kwamba linatokamana na mja kumpenda Mola wake, ambalo ni alhubbu baina rabbi wa abdihi, ni penzi kati ya Mola na mja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wingu wa saba kuna pasuka mbarika ya kiene yake. Allah Jalla Jalalu anawatangazia malaika ya kuwa mimi nampenda fulan ibn fulan, nanyi vile vile mpendeni. Hii imetokana na wewe kujifungamanisha mahaba ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akawa ni mwenye kutangaza mapenzi yake kwa viumbe wake. Wapenzi wa Kiislamu, ama mapenzi mengine ni alhubbu baina al-abdi wa rasulihi, ni penzi kati ya mja na mtume wake. Na hapa ndipo wengi Waislamu tunafeli. Kwa masikitiko, unafiki katika nyuso za Waislamu kwa madai ya kumpenda Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamekithiri mno, kwa sababu miongoni mwa sababu zinazopelekea ukosefu mwa imani miongoni mwa Waislamu ni swala zima la Waislamu kukosa kumpenda Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anaweka bayana, asema sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hawezi kamilika imani mmoja wenu, haiwezi imani yake kuwa kamil. Anaweka harfu ghaya katikati, anasema hatta, ni mpaka, akuna habba ilayhi, niwe ni mwenye kupendwa naye huyu mja, huyu Muislam, min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hata kuliko wazazi wake, hata kuliko watoto wake, hata kuliko watu wote kwa ujumla. Lingine penzi wa Islam, alhubbu baina rajulan fillah, ni penzi kati ya watu wawili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wawili, ima waume wawili au wake wawili, kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo nadira katika Waislamu wa sasa ni mapenzi kati ya Muislamu na Muislamu mwingine kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa sisi tunapendana kimaslaha peke yake. Fulani tajiri nimpende kwa sababu ya mali yake. Fulani ana dada mzuri, basi nimpende ili anipe dadake. Ndio maana siku ya Kiyama, miongoni mwa wale watu saba alladhina yudhilluhum Allahu yawma alqiyamati fil yawmi la dhilla illa dhilluhu, miongoni mwao ni rajulan Tahabba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah watahifadhiwa miongoni mwa wale watu saba chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Imam Shafi'i rahimahullah asema ya kwamba yeyote anayepata rafiki wa kweli, basi kwa hakika huyu kapata bahati iliyo kubwa mno. Kipenzi ambaye kwamba kwa shida atakuwa nawe, kipenzi ambaye kwamba kwa changamoto atakuwa nawe, kipenzi ambaye kwamba kwa hali zote atakuwa na wewe, hakika atakuwa wewe Muislamu umepata bahati iliyo kubwa mno. Vile vile Waislamu, penzi lingine ambalo kwamba ni penzi sahihi ndani ya Uislamu na ni penzi maarufu sana, alhubbu baina almar'ati baina almar'i walmar'ati fi ziwaj, ni penzi kati ya mume na mke katika ndoa. Na hata penzi hili Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kalieleza ndani ya Qur'an saraha, Suratul Rum aya 21, Allah subhanahu asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, na katika alama zake yeye Allah subhanahu, an khalaqa lakum, ni kuumba kwenu nyie, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, azwaja, wanawake, litaskunu ilaiha, kwa lengo la kuwa ni vitulizo. Wajaala bainakum mahabbatan wa rahma, na kajaalia baina ya yenu nyie mapenzi na huruma. Waislamu, amma wa amma mahabbatun ghaira sahiha, twende tuangalie mapenzi ambayo kwamba siyo mapenzi sahihi. Minha, miongoni mwao penzi la kwanza ni mja, alhubbu baina alabdi wa ghairi, ni penzi kati ya mja na mwingine, penzi ambalo kwamba ni la kupita kipimo, ambalo limekithiri katika moyo wa Muislamu juu ya kumpenda msanii, penzi ambalo kwamba limepinduka sheria ya Allah subhanahu katika Muislamu kumpenda ima kiongozi hata kuliko kuchunga mipaka ya Allah jalla jalaluhu. Ajabu, unaweza muona Muislamu hata anakosa appetite ya kula kwa sababu ya mtu fulani, na kwa bahati mbaya ni mtu muovu, ni msanii kashikwa kwa tuhuma za madawa ya kulevya. Unamkuta Muislamu, inna lillah, anakosa usingizi. Haya ni mapenzi ambayo kwamba ni haramu, na Mwenyezi Mungu anapeana onyo, anatoa tahadhari ndani ya Qur'an. Allah anasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Na wako watu waliowafanya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni vipenzi vyao, yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda hao kama namna anavyostahiki kupendwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufa kwa ajili ya mtu ambaye kwamba hata hamtambui Allah jalla jalaluhu ni msiba. Kufa kwa ajili ya mchezaji ni msiba. Na hivi ndivyo haswa vijana wa kileo walivyokufa kimapenzi, hata wako radhi waache swala ya magharibi ya jamaa Lakini Barcelona na Chelsea wasikose. Ikhwani fillah, penzi lingine ambalo kwamba siyo sahihi, alhubbu baina almar'i walmar'i, ni penzi kati ya mume na mume mwingine. Allahu akbar. Usishangae siku ya Jumanne, siku ya Valentine, ukaona midume yenye sia zao inajitangaza kuwa inaoana. Na namna siku hizi kunavotisha. Zamani ilikuwa watu wanafikira kwamba watu wembamba baadhi yao ndio watu ambao kwamba wanapeana mianya, lakini siku hizi namna kunavotisha, hata watu ambao kwamba wanaitwa mawaida pia vile vile ni watu ambao kwamba ni wa kuchungana nao kimtizamo mwingine, japo sio wote. Usishangae ima mtu ameingia hotelini, imeshindikana kulipa, ameitiwa waida, tayari haja kubwa na ndogo kwa mpigo inamteremka na kwenda kuminywa atolee kamasi, kumbe anatiwa chemba, waida anafunga mlango, anararua fulana kabisa, anatingisha yake maziwa. Jamaa anaona la, milioni imeisha. Lakini sauti ya waida anayoitoa, inna lillahi wa inna ilaihi. Wamombo naita homosexuality. Ima sampuli nyingine ya penzi, alhubbu baina almar'a walmar'ati, ni penzi kati ya mke na mke mwingine. Vile vile hili ni penzi ambalo kwamba si sahihi, wamelaaniwa hawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tendo hili wazungu wanaliita lesbianism, mke na mke kuwa ni wapenzi wa kihisia za kimatamanio. Kwa hiyo Islam, Valentine ni nini? Taeleza baada ya pumziko fupi. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'du. Waislam, kabla hatujaieleza Valentine ni nini, napenda kuchukua fursa hii adhima nipate kuwaeleza mapenzi ambayo kwamba sisi Waislamu Allah katupa tunu kwayo, kwa sababu walimwengu wa sasa wanakwenda mbio kutafuta mapenzi ya kweli. Wanadamu hii leo wanapiga hatua, wanatafuta wapenzi na wenza wa kihakika, na hata baadhi ya aina ya wanadamu wanajaribu kujitangaza kilimwengu ya kwamba wao ndio wale ambao kwamba wanayo mapenzi ya kweli hata kuliko wanadamu wengine kiulimwengu. Na hata baadhi ya Waislamu wameghilibika hapa, na hata wengine kuwadhania kwamba sinema za Kihindi basi ndipo ambako kwamba mapenzi ya kweli yanapatikaniwa hupo, akiwa anasema tumpaseaye tumushkeraye kuch kuch otaye, basi kijana wa Kiislamu anamwaga machozi kuwa kweli haya ndiyo mapenzi ambayo kwamba ni ya kweli. Lakini Waislamu hii leo, mzungu wa kiume atatoka nje ya gari lake ageuke kwenye mlango mwingine wa mlango, amfungulie mzungu wa kike, amwekee support ya mkono. Utakuta wajinga wakisema mapenzi ndio haya, tizama. Allahu akbar. Lakini hebu tumwangalie mbora wa wanaojua mapenzi, si Mr. Lover, lakini amehitimu kuwa ni mbora ambaye kwamba mapenzi alikuwa nayo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Aisha radhiallahu anha wa ardhaha anasimulia Anasema kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa chombo anachokunywa yeye Aisha kinywaji, basi pale pale ambapo kwamba ameweka alama ya mdomo wake, ndipo hapo hapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye anakunywa. Rasulullah aliwahi mwekea Aisha mguu, mfano wa steering wa kihakika, anamwekea mguu Aisha, anapandia mguu wa Mtume, anapanda juu ya kipando. Mwaionaje Waislamu hii? Sipenzi hili. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijipumzisha kwenye mapaja ya Aisha huku akisoma Qur'an tukufu. Anawasaidia wakeze katika mapishi, huku anafanya nao mizaha wakeze, wanakimbizana huku na kule. Nani zaidi wa kuigwa kwenye mapenzi zaidi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Lakini masikitiko Waislamu, sisi tumeacha kielelezo cha mapenzi, tumewafata wale ambao kwamba ni waongo katika mapenzi na tukawakubali. Valentine lakabu yake wanasema kwa maelezo ambayo unaweza kuyatibua katika mtandao huu wa kisasa, Valentine lakabu yake wanasema ni Saint Valentine Day ama the Feast Valentine Day. Hii ndiyo lakabu ya neno Valentine ama siku ya Valentine Day. Kisha wakasema tena ya kuwa Valentine Day ni sherehe ya kila mwaka ambayo kwamba inasheherekewa tarehe 14 mwezi wa pili. Kupigia msumari pabaya, wakasema tena ya kwamba Valentine ni mbwembwe za kiromance, za kiromantic, za kihisia, za kimapenzi ambazo kwamba wanadhihirishiana kati ya mke na mwanamume. Subhanallah, subhanallah. Waislamu, kwa lugha nyingine, Valentine ni mojawapo ya sehemu ya kuhalalisha zina. Na haya si mageni, katabiri Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, weledi anayejua mapenzi, anasema la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walhariri walkhamru walmaazifi, itafikiria zama katika waja wangu, katika umma wangu, yastahilluna, watajihalalishia alhira, uzinifu, walhariri, na mavazi, walkhamru, na ulevi, walmaazifi, na nyimbo. Eti naye Muislamu anatafuta ua jekundu. Manake nembo za Valentine ni ima ua jekundu ama kadi nyekundu ama vazi jekundu. Na sisi Waislamu rangi nyekundu tunaivaa hata siku ya Ijumaa, siku yoyote ile, haina maana maalum kiimani ya Muislamu, lakini wao hawavai ila siku ya Jumanne. Hii Valentine Waislamu ni siku ambayo kwamba kimtizamo wao huwa si utamu kwenda nje na mkeo wa halali, huwa ni fahari kwa wao mtu kwenda nje na mke bandia. Hii Valentine Hata pia vile vile mume na mume wanatumiana jumbe za mapenzi. Allah, hata wengine wanapigiana simu, inna lillahi wa inna ilaihi. Eti pia nao wanaekeana appointment mkahawani fulani, kisha mmoja avae rinda, mwingine avae suruali. Allah. Na wamo Waislamu nao vile vile watarusha mishale na kuwekeana miadi kwa sababu ya Valentine. Haya ni maangamivu Waislamu. Huku ni kuangamia ndugu yangu wa Kiislamu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote yule ambaye kwamba atajifananisha na watu fulani, basi naye pia ni miongoni mwa hao tu. Ikhwata al-iman wal-islam, siku hii na siku nyinginezo ambazo kwamba si sahihi sisi Waislamu kujumuika kwazo, basi ni vyema, ni ahsan mimi nawe kuchukua tahadhari, kwa sababu ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa kimapenzi. Kila mmoja anaugua mahaba, na kwa bahati mbaya hakuna matibabu hospitalini ya anayeugua mapenzi. Na la kupigia pondo baya zaidi ni kwamba nyanja zote za kimitandao, nyanja zote za kimazingira, ni mapenzi ndiyo ambayo kwamba yanatangazwa. Huu ni mtego wa Waislamu, mimi naye twategwa, ili tuone moyo wetu sisi tutauelekeza vipi kwenye kuyakabili mapenzi yaliyo sahihi kama haya. Tumpendeni Allah, tumpendeni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuwapendeni wake zetu wa halali, tuwadhihirishie mahaba kwa wao. Na mapenzi huwa ni kila siku, hakuna mapenzi ya siku moja. Wewe ulisikia na nani mapenzi ya siku moja? Yaani siku 30, siku 364 watu wakae wasipendane, lakini Februari 14 watu ndio wapendane. Si ni ugonjwa huu? Ugonjwa. Na rangi nyekundu kifikra za kibinadamu inamaanisha nini? Nchi yetu ya Kenya, bendera yao mojawapo rangi nyekundu, walimwaga damu. Shirika la Red Cross linalia michango hivi sasa kwa majanga maeneo mbalimbali, rangi yao nyekundu. Tizama taa za barabarani, rangi nyekundu ni usimame. Ukikiuka sheria ya rangi nyekundu unasababisha ajali wewe. Sasa rangi nyekundu kwa udhahiri ni rangi ambayo kwamba haina khairi, ni rangi ambayo kwamba ndani yake ina shari, ama ni kukabili shari. Iweje Muislamu uwe uko mstari wa mbele na wewe vile vile unafagilia, unasherehekea, unatangazia siku ya Valentine? Kwa hiyo Waislamu, kauli mbiu ya leo, mapenzi sisi tunayo, na lao ni watu wa kuigwa kwenye mapenzi, basi ni Waislamu. Lakini pale mimi nawe tutakapoamua kujifungamanisha, kujishikamanisha na mapenzi ambayo kwamba ni sahihi katika Uislamu. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وخلفاء الراشدين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلا. ربنا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجيب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. Ujumbe huu unaotolewa hapa umefika mpaka mpakani Uganda. Mzungumzaji si muhimu sana, lakini ule ujumbe wa mzungumzaji ndio muhimu. Umefika mpaka mpakani mwa Uganda. Na hivi sasa tunapokea wageni sisi, si Kwale, si Kilifi, si mara kwa mara, alhamdulillah. Kwa sababu kweli mashakili ya sihiri, husda yamekithiri mno. Kwa hiyo mimi napenda niwapatie faida, usiondoke, fanya subra, hasa wewe ulioa. Nikupatie faida namna gani utapata utamu zaidi na mkeo kijimai. Na haya hayana haya, ni ibada hii. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaizungumzia sadaka, akasema pia mtu kumwendea mkewe sadaka. Masahaba akashangaa, ya Rasulullah, mtu anamwaga matamanio yake anapata thawabu? Akasema ndiyo. Je, mtu huyu aende kwa haramu atapata nini? Atapata madhambi. Kwa hiyo Waislamu, kwanza kabisa tueleze ni mfumo gani ambao Muislamu atapata utulivu huu. Utulivu Mwenyezi Mungu anauzungumzia ndani ya Qur'an kwa tendo pekee la jimaa. Fanya subra, itakuwa ni bora zaidi kwa wewe. Pana tofauti ya jimai iliyo halali na uzinifu, kwa sababu zinaa huwa inazungukwa na mashetani wanaipambisha. Ndio maana mja anapozini, pindi amalizapo kuzini, mja huyo huwa anachukia na huwa anajuta, kinyume na mtu anayefanya jimai. Anayefanya jimai pindi akamalishapo jimai yake anapata utulivu, anapata raha. Pana baadhi ya mambo ambayo wanandoa katika jimai ili kuboresha mapenzi katika ndoa yao wazingatie. Jambo la kwanza ni mazungumzo tu kabla ya tendo zima la jimai kati ya mume na mke. Jambo la kwanza, Muislamu mwanamume unapaswa udumishe mazungumzo mazuri yaliyo matamu ya kuvutia muda tu, hususan muda tu ambao kwamba unakaribia wewe na mkeo kukutana. Andalizi lingine ni vyakula ambavyo Muislamu anatumia. Peleka sidi nje. Kwa bahati mbaya, baadhi ya wanandoa wanatumia vitu vibaya ambavyo vinakata hisia katika miili yao. Waislamu, pana mishipa maalum ndani ya mwili wa mwanadamu ambayo hiyo ni mishipa ya hisia. Yakiwa na blockages au vizuizi tu, basi hisia inakuwa haitembei vizuri katika mwili. Ndio pale unaona network imechukua, mara network impotea, ikipigiwa ni mteja. Na miongoni mwa vyakula ambavyo kwamba vinapelekea mambo hayo, uvutaji wa sigara, kutafuna miraa, Kula, kunywa baridi, maji baridi sana, kujikubalia kuzongwa na fikra nyingi akilini. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba yanavunja ule mtiririko wa hisia katika mwili. Ama mambo ambayo kwamba yanadumisha hisia katika mwili, mojawapo ni kula vyakula vyenye rutuba. Kimombo nasema white meat, haswa nyama nyeupe. Nyama nyeupe, ukisikia nyama nyeupe jua ni samaki, pweza, ni muhimu sana katika mwili. Vitu vingine ambavyo katika mwili ni muhimu, mchanganyo wa maziwa na tende, haswa kwa mfumo wa kublend vitu hivi ni muhimu sana katika mwili. Lingine ambalo kwamba ni muhimu katika mwili, njugu. Lakini kama wewe una alsa, basi ni uzuri usitumie njugu, tumia maziwa na mchanganyiko wa maziwa na tende, kwako wewe ni salama. Kisha Muislamu, hivi sasa matatizo ya uwezo wa kiume yamekithiri mno. Ndio maana hawa madaktari wa kiaina, nafikiri mshawajua madaktari wa kiaina, hawana cheti wala nini, lakini wao madaktari tu. Hawa waganga, mojawapo ya vivutio vyao wanakwambia nguvu za kiume. Unajua akisema hivyo tu basi watapata wateja wengi, sababu ndio tatizo sugu hivi sasa. Kuna baadhi ya watu hata 100 mita wakimbii. Sasa unajua mwanamke huwa ana maji fulani katika mwili. Haya maji yasipochujwa yatolewe na mwanamume, basi wanapata shida, na inawezekana mwanamke huyu akaenda akafanya maasi, wanaadhu billah. Sasa haya maji ili mwanamume awezi kuyachuja ayatoe katika kiuno cha mwanamke, basi ni mpaka awe ni mtu ambaye kwamba anaweza kwenda mbio nyingi. Muislamu mwenye haja atapata pale nje, pana haja awe anaweza kwenda mbio nyingi, kwa sababu mwanamume kumaliza huwa ni mara moja. Mwanamume ana jazba ya aina yake, yeye akiachia zile mbati zake basi mara moja huwa anamalizia, lakini mwanamke mashambulizi yake huwa yanakawia. Ndio maana niliwaeleza hapa ya kwamba si mwanamume peke yake huwa anarusha. Kwa kauli ya Ibn Uthaymin rahimahullah anasema hata vile vile pia mwanamke anarusha, kwa ile aya ndani ya Qur'an, khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa mwanadamu kwa maji yanayoshipuza. Sasa ili mwanamume naye vile vile aweze kwenda mbio nyingi afanyaje? Kwa sababu ikiwa mwanamume ana maradhi atafanya nini? Ndio swala kuu liko hapa. Pana dawa za kisunna ambazo ni mujarrab kwa mwanamume kutumia, muhimu sana, na huwa inamlazimu mwanamume ili kudumisha vema tendo lake la ndoa awe anadumu na madawa haya hata kama hana tatizo hilo, kwa sababu vyakula ambavyo sisi hivi sasa tunatumia ndivyo sababu kubwa inayopelekea mwanamume uwe uwezo wake wa tendo la ndoa liwe ni dogo. Kwa hiyo Uislamu niruhusuni niwaeleze baadhi ya madawa ya kisunna. Dawa ya kwanza ambayo kwamba inainua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kile kifaa kilicholala ima kwa maradhi, haswa haswa maradhi ya sihiri. Yuko jini maalum ambaye anatumwa kwenye mishipa hii ya mikojo, ambayo mishipa ya mikojo yana support pia katika upande wa nguvu za kiume, anacheza na ile mishipa pale. Sasa unaweza muona mtu akiwa amelala, ima akiamka anaamka vizuri, amki peke yake, wanaamka wawili, lakini akiwa ana hamu ya kumtembelea mkewe inakuwa shida. Hii mujarrab dawa yake ni majani ya mkunazi. Majani ya mkunazi haya yanasagwa kiutaalamu, kisha yanasomewa ruqya maalum. Basi anayekunywa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu anamsafirisha yule jamaa ambaye kwamba amekaa katika hemaya za nguvu, anasafirishwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, anakuwa ni mwenye kuondoka.
Nyingine ambayo kwamba ni nzuri kusafisha mwili na kufanya damu maanake damu katika mwili ikitembea vizuri, ambayo mishipa ya damu ndio imeambatana sako kwa bako na mishipa ya hisia, basi mtu anapata uwezo wa kusukuma. Kwa hiyo ikiwa kemikali za vyakula zimejaa katika mwili, basi ni uzuri mja huyu atumie dawa itwayo Sina. Dawa itwayo Sina ni mzuri sana, huenda ukaenda katika maduka ya kisunna ukakosa. Sijitangazi ama simtangazi, naweza nipitia ukapata dawa hiyo, unaweza nipitia ukapata dawa ya mkunazi kwa utafiti maalum ambao kwamba inakuza uwezo wa mwanamume. Na ima kama mtu ana uchache wa manii, namna gani ataweza kuongeza manii yake? Ubora mzuri ni madawa ya kisunna kuliko kwenda mahospitali. Tembe za kihospitali si mbaya, lakini zinaweza zisimdumishe hali njema mtu yule, haswatan ikiwa ni matatizo ya kisihiri hususan. Lakini dawa hii inatibu kote kote, mwenye shida ya kisihiri ama mwenye shida za kawaida tu, kwamba si za kisihiri. Na yenyewe ni mchanganyiko wa madawa. Kuna habatul muluti, kuna bizari nyembamba, pana bizari nyembamba, habatul muluti hapa hapa, kuna habatu soda ile ya changarawe, kuna mane mane, mchanganyiko wa madawa maalum haya. Pana marashi na pana mapishi fulani ambayo kwamba yanafanywa na kunywa dawa hii ikishakaushwa na jua. Hizo Islam ni dawa tatu ambazo mimi napenda leo nizieleze, na ni dawa mujarrab, hazina shaka ndani yake kabisa, ambazo kwamba zitakuwezesha wewe uwe ni mtu ambaye kwamba daima unakuwa uko chonjo. Pigiwa hodi kidogo, wewe unaitika tu. Ukipatiwa through pass hata ukiwa nje ya 18, wewe unafunga bao, au uchelewi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenye haja madawa haya anaweza tujie hapa, tutamsaidia ili apate kudumisha penzi lake kwa mkewe. Kama hujaoa si vizuri unifuate. Sasa wewe una mke gani wa kuoa? Kama hujaoa una mke gani? Kama hujaoa unjuaje kuwa kifaa chako kidogo kina madhaifu? Kama hujaoa usitufuate, sije ukaleta balaa. Lakini kama umeoa, marhaban bikum, karibisha sana hapa. Allah tubarikie kwa haya. Waislamu nitawaomba mtie hima, angaa mtoe 100 tu mchukue CD. Toeni 100 uchukue CD ili tumwezeshe nani Ustadh Salim Manzu aweze kuchapa CD hii ya Valentine inshallah, ili iwafikie kwa muda usiokuwa mrefu zaidi. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Naam sir.